Mambo yanaendelea kuwa mazito sana kutokea kwenye Instagram account na kutapakaa katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Headline stories sasa hivi zinamhusisha bosi wa WCB Wasafi Classic Baby Sallam_SK ametupa dongo gizani kuhusiana na kesi inayomkabili msanii wao Vanny Boy akikutwa na tuhuma ya kusambaza picha kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha akiwa yupo ana kiss na mtoto wa Kajala maarufu kama Paula kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Pics ambazo alizivujisha ilikuwa ni siku ya Valentine tarehe 14 Februari mwaka wa 2021. Kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, Sallam SK maarufu kama Mendez ameandika kupitia kurasa yake rasmi wa bosi huyo ameandika, kuna panya mmoja ameekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzie awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mkononi mwake au mikononi mwake. Sallam anaendelea kusema ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya anaomba suluhu, kuwa yeye anataka amani na anamwombea asipate matatizo. Huyo panya anahangaika ili msanii mwenzie apate matatizo. Nikupe taarifa ndugu panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji, lakini uyapeleke hospitali kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. Yes, do kutoka utembo hadi panya. Kama kuna sehemu fulani hivi kubwa sana katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari, kwa ambayo unaendelea kuisikiliza kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel, kwa ambao unatugusa, sio? Bila shaka hii itakuwa ni taarifa moja kwa moja ambayo dongo kwenda kwa mshikaji wetu kuitwa Konde Boy ama Harmonize baada ya kuonekana akiwa kwenye headlines kubwa sana ya kuhusishwa na jambo la mtoto Paula. Though tunafahamu pia sasa hivi Harmonize yupo kwenye mahusiano na Kajala, yes, na anawezekana akawa na stand kama mwamvuli wa baba hivi kuhusiana na ile issue ambayo inaonekana ya kumhusisha Rayvanny pamoja na Paula, issue ambayo ilifikia hadi hatua Mange Kimambi baada ya kuonekana amesikia pande zote mbili, akafikia hatua akajivua ule mwamvuli wa kusema kwamba hatakiwi kusimama upande wa mtu kuhusiana na hili jambo, badala yake wanapaswa kuweza kulimaliza wao wenyewe, yani kifamilia, ili kuweza kuondoa mtafaruk ama kuondoa challenge zozote ambazo zinaweza zikawa zinajitokeza ndani katika eneo hilo. Waswahili wanasema jifunze kusamehe, maana hakuna aliye mkamilifu chini ya jua. Haijalishi ni mangapi unatendewa, yawe mabaya au mazuri, inatakiwa uweze kusamehe ili maisha mengine yaweze kuendelea. Inawezekana pia unasema mtu mwingine ni ngumu sana kuweza kusamehe, au sio? Kwa sababu tu inategemeana na ukubwa wa makosa ambayo inaweza kuwa imefanyiwa. Lakini hii haiondoe ile tafsiri ya msemo wapo wa Kiswahili ambao umebeba dhima katika kile ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa katika maeneo sahihi kwa ambaye unaendelea kutufuatilia kwa sasa. Though hiyo ni moja kati ya stories kubwa sana ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. And by the way, Sallam SK maarufu kama Mendez ameshasema na akisema hafuti kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwenye headline stories ambazo zinaendelea kuchukua taarifa kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Bongo kama bongo, dakika 5 zinaweza zikawa zinakutosha sana na ukakuta kwa kuna mambo mengine mengi sana yani kwenye eneo la mitandao ya kijamii. Kama ikitokea umekuta umezima data na unaendelea kusikilizia kuhusiana na baadhi ya mambo, inawezekana ukaja ukakuta mambo yamekuwa tofauti kabisa kupitia kwenye mtandao wa kijamii. Official Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao wameshadidia sehemu ya posti ambayo amechapisha Sallam SK. Anasema namjua huyo panya, anasema ni mtu mwenye mhaho, so ana haha haha sana yani. Ameandika Baba Levo kupitia kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram kwenye comment section kwenye Instagram account ya Salam_SK. Official Enos B anasema naenda kutafuta dictionary yangu ya Kiswahili, kuna vitu vikali hapa. Liza Classic wote Lukamba panya huyo, Mose Iyobo panya amecomment kwenye Instagram ya Sallam SK.
Nilikuwa siwapendi WCB but kwa hili nawapenda. Huyo panya ni panya ambaye sana, sana yani sasa hivi hafai hata kidogo na hatafika mbali kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Oya, hapa Njomba Mchumali anahusishwa na posti yake hii ya salamu ni kama inakwenda kuelekeza kwenda kwa Harmonize baada ya kuonekana akiposti posti ambayo baadhi ya wadau walitafsiri kama posti ya kinafiki katika yale mazingira ambayo yalikuwa yanapigiwa mstari zaidi na zaidi. Yes, nimeona pia baadhi ya comment za baadhi ya wadau kutokea WCB pale, lakini pia watu wamemtag sana Harmonize kwenye Instagram account, lakini Harmonize hakuna replying yoyote ambayo ameifanya Harmonize zaidi ya kuendelea kuposti ngoma zake kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, na mshikaji anaonekana kuwa kama hana baya na mtu yani. Yeye anaendelea kufanya kazi zake na ameendelea kutoa room ya watu kuendelea kumzungumza katika mazingira ya kupush kazi kubwa zaidi na zaidi. Though kama unakumbuka sasa hivi sokoni kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kuna track mbili ambazo zipo kwenye trending. Kuna track ya All Night ya Harmonize akiwa na Angela au sio, ambayo iko sokoni sasa hivi, na kuna track ya Valentine ya Vanny Boy all the way kutokea WCB Wasafi. Sasa ukipita kwenye Instagram account ya Harmonize na ukipita pia kwenye Instagram account ya Vivan na kwenye YouTube session kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube, ngoma ya Harmonize imestand namba moja pale baada ya kuweza kuiondoa kwenye trending tab track ya Vanny Boy ya Valentine. Yes, ngoma ya Harmonize ni video akiwa na Angela All Night, siku moja pekee imetosha kutizama na watu zaidi ya 674,000, wakati track hii ya Vanny Boy Valentine imetizamwa na watu 661,000 ndani ya siku tatu. Harmonize namba moja kwenye trending, viewers 671,000 ndani ya siku moja, na Rayvanny nambari 2 viewers 661,000 ndani ya siku tatu. Sasa huyu Harmonize ni anakubalika sana ama ngoma yake ni kali ama hizi trending stories na vile ambavyo zimeendelea kuwa issue ambazo zinazungumzwa zimeendelea kumsaidia kuweza kumpush na kuweza kusogea kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. You can drop your comment na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Maana ya Mwezi Mpapuki.